Uchaguzi ni janga la kitaifa ambalo si uchaguzi bali ni uchafuzi kama mlivyosikia. Dodoma kumekuwa na vituko vingi sana, na si Dodoma peke yake, ni Tanzania nzima. Kwa hiyo ni kwamba watu walishasema wafanye nini, walishaazimia ya kufanya, wakatunga kanuni zao na wakafanya waliotaka kuyafanya. Mengi wameeleza jana kwenye mazungumzo na mwenyekiti alivyowaita waandishi wa habari pale Dar es Salaam. Yote aliyoyaeleza ndiyo yaliyofanyika Tanzania. Kwa hiyo siwezi kuendelea kuelezea swala la uchaguzi wakati mwenyekiti taifa alishaliongelea. Mmeniuliza, wengi wameniuliza juu ya tamko la jana kwamba mimi Dodoma mwenyekiti namba 1 nasemaje. Mimi binafsi siwezi kwenda tofauti na maamuzi ya kamati kuu. Maamuzi ya kamati kuu yakishaamuliwa ni sheria ya chama, ni maelekezo ya chama. Kwa hiyo maamuzi ya kamati kuu sisi tumeyapokea na tutatekeleza kama kamati kuu ilivyoagiza. Isipokuwa kuna mambo mengine ambayo ni ya ndani ya chama ambayo tunapanga kufanya kwa ajili hasa mimi Dodoma. Mimi Dodoma kuna mambo nitayafanya kwa ajili ya uchaguzi uliotokea. Na uchaguzi huu wao wanatembea wakijitapa kwamba wametupiga, lakini si kwamba wametupiga, ni kwamba wametufunga mikono. Yani mtu anakufunga mikono alafu anakupiga, anakuambia mimi nina nguvu. Walitoa maelekezo kwa viongozi wao wa serikali za mitaa, watendaji wa kata, watendaji wa mitaa, watendaji wa vijiji. Mimi kwangu hapa sina kijiji hata kimoja, nina mitaa, lakini watendaji walishafika. Yani walichokifanya wakati wa kuandikisha daftari la wapiga kura ndo walichokifanya kwenye uchaguzi. Kwa hiyo wao walikuwa wanafuata maelekezo. Kanuni nyingi zimekiukwa, ikiwepo kuzuia mawakala wangu wa kuingia vituoni. Vituo Dodoma tumekuwa na kituo hewa, kituo cha kata ya Mbabala, lakini kimekuja Dodoma. Yaani badala ya kuitikia Mbabala wamekuja kuleta kata ya Mkonze. Yaani na kinaitwa kituo cha wazi Chikoa, na mtaa wa Chikoa huko kata ya Mbabala. Lakini wenyewe wamekileta sehemu ambayo walijua tunapigwa, wakafanya yao. Wamepiga watu wangu mabomu sana, wamepiga mabomu hapo Mkonze, wamepiga mabomu Kikombo, wamepiga mabomu hapo wapi Mapinduzi. Wamekamata watu wangu, wamewaweka ndani. Ili ilikuwa nipata shika nguo kuchanika. Kwa mfano kuna mjumbe wangu mmoja mpaka sasa hivi simu zake hazioni. Polisi walichukua simu, ameendelea kudai, yuko hapo Mkonze mpaka sasa hivi simu zake hajapewa. Kwa hiyo ni mambo mengi ambayo yamefanyika. Maamuzi ya kamati kuu mimi nayaunga mkono kwa 100% na tutayatekeleza. Lakini mimi binafsi nasema uchaguzi huu umetufundisha. Unajua baba anavyoendelea kumpiga mtoto ndo anamfundisha utukutu zaidi. Kwa hiyo jinsi wanavyoendelea kufanya pamoja na chama taifa kinaendelea, na sisi mimi nimewaambia watu wangu sasa tunaanza moja kusaka maandalizi ya uchaguzi wa 2025. Kwa nguvu zote tutafanya mikutano, tutafanya seminars, tutawafundisha watu wetu, tutakwenda kwenye uchaguzi mkuu, wanataka wataki. Kwa hiyo kuhusu masuala ya kamati kuu, zile ajenda zote zilizojadiliwa na yaliyoongelewa na mwenyekiti wetu taifa, sisi Dodoma tutayatekeleza na tutaendelea kuyasimamia kama yalivyoelekezwa. Hatuwezi kwenda kinyume nayo, ni lazima tutekeleze. Na Dodoma ni makao makuu, na kama Dodoma ni makao makuu lazima tufanye siasa za tofauti. Na ndo mara ya kwanza Dodoma kusikia mshike mshike ya uchaguzi wa kutumia polisi, mabomu, mabunduki. Wewe watu wangu wamekamata maboksi, lakini polisi baada ya kwenda kuzuia yale maboksi wanawapiga mabomu. Kwa hiyo siasa Dodoma imebadilika na watu wa Dodoma wako tayari kufanya siasa, na wameniambia hatukati tamaa. Tunataka tupambane na huyu bwana Mavunde mwenye kuleta gari la mazishi kwamba ni shukrani kwa wana Dodoma. Nataka tupambane naye kwamba watu wa Dodoma sio watu wa kufa, watu wa Dodoma watu wanataka wapone. Watu wa Dodoma wanahitaji barabara, watu wa Dodoma wanahitaji maji, watu wa Dodoma wanahitaji shule, Watu wa Dodoma wanahitaji madawa hospitalini, sio magari ya kuzikwa, kwa sababu sisi hatuko mateka kwamba watu wako vitani muda wote watakufa, hahitaji kuzikwa. Hiyo sisi Dodoma, mimi nimesema nitasimamia huyu bwana aliyeenda kuambia watu wa Dodoma zawadi yao baada ya kumchagua ni mazishi. Sasa tunaenda kwenye uchaguzi wa 25. Nimejipanga kufanya kazi, kufanya siasa Dodoma, kueleza watu wa Dodoma shida wanazozipata. Angalia Dodoma mpaka sasa hivi. Sasa hizi ukienda pale halmashauri unakuta ni vituko. Wamefunga sasa hivi, wanakuambia wanaweka mafaili yao ya ardhi kwenye mfumo, watu wanataabika, watu wanapata shida, migogoro ya ardhi mingi ipo hapa, watu hawana maji, barabara hamna. Dodoma hii mimi kuna sehemu nimeenda nimekuta watu wanakunywa maji kwenye madimbwi. Kuna mtaa mmoja unaitwa mtaa mmoja huko Mboromakulu, bado wanachota maji kwenye visima. Kwa hiyo tuna ajenda nyingi kwa Dodoma. Na Dodoma ni jimbo kubwa sana. Na serikali inaogopa kugawa hili jimbo. Inaogopa sana. Mimi kuna mtu mmoja ananiambia kugawa jimbo unaongeza gharama za serikali za kiutawala. Lakini je, kuna watu wako Omboro kule Zepisa wanafikiwa huduma wanapata? Kuna watu wako huko Chianga huko mbali, kuna Gawai huko. Ukienda Omboro Makulu kuna mtaa mmoja kama sikosea unaitwa Msisi, unaitwa Huzi, kati ya Huzi au Msisi. Kwa mbali sana huko. Watu wapate huduma. Kwa hiyo serikali inaogopa kugawa hili jimbo, ni kubwa, lakini tutapambana nalo kwa ukubwa huo huo. Nategemea swala la kamati kuu hilo mmelielewa, si ndio? Nategemea mnataka hapo kuniambia kwa vyote vile lazima msikie nasemaje kuhusu sakata la Lissu, Mbowe, mwenyekiti nini. Watanzania wengi najua niwaambie, watu wengi wanaoongelea swala la Lissu na Mbowe au ukomo ni watu wa CCM. Hizi ni propaganda za watu wa CCM, mapandikizo ya watu wa CCM. Sisi tuna katiba yetu inatuongoza kila kinachofanyika ndani ya chama. Katiba yetu sisi haijasema ukomo wa uongozi. Lakini hao wanaopiga kelele hawawezi kuoji kwa nini katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haijaweka ukomo wa bunge. Ndugai amekuwa mbunge kwa muda gani? Shabibi amekuwa mbunge kwa muda gani? Wapo wabunge ambao wamejimilikisha majimbo kama mjui. Yaani wao wamejimilikisha majimbo. Ila serikali ya Chama cha Mapinduzi inakuja kuhoji katiba ya Chadema na kuingilia Chadema kwamba kwa nini Mbowe amekaa muda mrefu. Hawahoji ni kwa nini katiba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haijaweka ukomo wa wabunge. Wanahoji swala la Mbowe kukaa muda mrefu, hawahoji kwa nini katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imempa madaraka makubwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufanya kila kitu. Hawahoji hilo, hawaoni hilo. Wanahoji swala la Mheshimiwa Mbowe kukaa muda mrefu, hawahoji juu ya muungano, kwamba muungano Tanzania bara tunanufaikaje na Zanzibar tunanufaikaje. Hawahoji kwa nini katiba ya Jamhuri ya Muungano inawaruhusu Wazanzibari wakamiliki ardhi Tanzania bara, ila Mtanzania bara akienda kumiliki ardhi Zanzibar anatakiwa kuwa mwekezaji. Hawahoji. Kwa hiyo ni ujinga. Kwa hiyo wanaohoji hivyo vitu vya Mbowe ni kutuingilia sisi. Mimi binafsi Dr. Karashani nasema tunasubiri uchaguzi. Katiba yetu imeweka wazi, watu wagombee, tuingie kwenye uchaguzi, tutachagua yule ambaye tutamuona anafaa. Kwa hizi propaganda za Chama cha Mapinduzi kupandikiza, propaganda za kumtumia Peter Msigwa. Peter Msigwa alienda CCM akisifu CCM, lakini napenda CCM kila siku mnamsikia story ni Chadema. Sasa sisi hatuwezi kuwa tunapayuka payuka kwenye mambo ambayo hayana msingi. Tukiona tutapiga kelele sisi kama wanachama, kama viongozi, tukiona mtu anavunja katiba ya chama, hiyo ndio ingekuwa story kwangu. Lakini mkiniuliza story ya kwa nini Lissu, kwa nini Lissu, kwa nini Mbowe, mimi kwangu sioni kama ni story. Naona ni propaganda za Chama cha Mapinduzi baada ya kuona Chadema ni chama kikuu.
Wanatafuta kufanya figisu wafanyeje ili kiyumbe, na sisi hatuyumbi. Kelele za chura hazimzuii ng'ombe kunywa maji. Sawa, chura anasema yangu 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 mpaka anakauka. Kwa hiyo sisi sio kama chura, sisi tunafuata katiba ya chama na tunasimamia chama, na niwashauri viongozi wenzangu wasiingie kwenye mtego wa Chama cha Mapinduzi. Kuna baadhi ya viongozi wenzangu ambao unaona wameshaingia kwenye mtego wa Chama cha Mapinduzi, kuanza wao kama viongozi, badala sisi tusimamie katiba ya chama, wao wanasimamia kelele za Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mimi ni wasihi viongozi wangu wote Tanzania bara na visiwani, tusimamie katiba ya chama. Sasa hivi tunaelekeza, kwa mfano Dodoma, sisi tuko kwenye uchaguzi wa kanda. Kwa hiyo tunasubiri uchaguzi wa kanda uishe. Kanda zote zikiisha, tutaenda kwenye mkutano mkuu wa chama. Watakao kuwa wamegombea watajinadi, kama ni Mbowe, kama ni Lissu. Si ajabu hata mimi Kalasha nimeweza mkasikia anagombea wenyekiti wa taifa. Sawa, kwa sababu katiba imeruhusu. Sasa mtakuja kusikiliza sasa ni nani ameibuka kidedea. Lakini niwaambie na nyinyi waandishi wa habari, mnalikuza jambo la hii nchi ya Mbowe kukaa miaka 20. Amuulizi katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yenye viraka zaidi ya 12, yenye kuleta uchaguzi mchafu, yenye kuja kusababisha maumivu kwa Watanzania. Watu wanaumizwa kwa sababu ya katiba ya hovyo. Hiyo mimi naona mungekuwa waandishi wa habari mnaita midahalo. Kwa mfano mimi natamani siku moja mniite mimi na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya Dodoma mjini, tukae kwenye mdahalo tumuulize yeye kama mwenyekiti anasimamiaje madiwani wake, anasimamiaje utawala wa Chama cha Mapinduzi katika wilaya yake. Mimi hata mkiniletea mwenyekiti wa mkoa hapo wa Chama cha Mapinduzi, mimi hata mkiniletea mtu yote wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu hana chochote ambacho anaweza akasema akajivunia kwa wananchi. Wao ni kuingia bungeni, ni kujifungia, kupiga kelele, wakitoka mle utafikiri kuna maadhimio, lakini ukienda kwenye majimbo yao yako hoya, wote wanalia. Kwa hiyo pangeni siku moja mnipe mdahalo, mimi niwaombe na nimtaarifu Bwana Mamba, kama itawapendeza mniletee Bwana Mamba tukae kwenye mdahalo angalau wa masaa mawili, ili tujue yeye amefanya nini kwenye uongozi wake na watu wake wamefanya nini zaidi ya wizi wa kura. Yaani alichofanikiwa ni wizi tu wa kuiba kura. Kwa hiyo nategemea swala la Mbowe kukaa muda mrefu, hizi ni propaganda na uoga. Unajua hajawahi kuwepo mwenyekiti mwenye msimamo mkubwa kama Mbowe. Kwa hiyo Mbowe anawatikisa, Mbowe wanamuogopa. Sisi kama chama tukiona anafaa kuendelea, sisi ambao ni wanachama, Mbowe ataendelea. Tukiona hatufai, sisi ndio wenye maamuzi, hatuamuliwi na Chama cha Mapinduzi. Na kama mlimsikia yeye alisema Chadema yetu watuachie sisi wenyewe, pilipili wasizokula zisiwawashe wao, watu wachie sisi na Chadema yetu tufanye kazi ili tuweze kuleta mwenyekiti tunaona anaweza kutuvusha katika miaka 5 ijayo, yani mwaka 2024 mpaka mwaka 2019, na atakuwa ni mwenyekiti bora. Yoyote atakayetoka atoke Mbowe atakuwa ni mwenyekiti bora. Hata nikitoka mimi Kalasha nikawa mwenyekiti wa taifa, nitakuwa mwenyekiti bora, kwa sababu ili uwe mwenyekiti bora unasimamia katiba ya chama. Karibuni.
Sawa. Lissu amekuwa akizungumzia kwamba kuna rushwa na pesa chafu ndani ya chama. Sasa mtu kama huyo hamuoni pengine ni wakati sahihi wa kumwamini ili akaweza kuondoa hayo makandokando ambayo yako ndani ya chama?
Kuna mtu alishakamatwa na rushwa?
Amekuwa akizungumzia.
Yaani ndio nawaambia waandishi wa habari, mnaponiuliza maswali mnataka mniulize maswali yenye data. Lissu anasema kuna kando kando za rushwa. Sawa? Hivi hawa TAKUKURU wana mpaka wa kukamata rushwa? Wana mipaka? Kuna mtu mmesikia amekamatwa na TAKUKURU? Kama yeye amesema, sasa ilitakiwa vyombo vya dola ambavyo vimeundwa kwa ajili ya kuzuia rushwa. Maana TAKUKURU hajawekwa anazuia rushwa kwamba atazuia rushwa tu za watendaji wa kata ambao ndio kwa kamata wamekula michanga. Wangekuwa wameshamhoji Lissu kwamba Lissu, tunakusikia wewe unasema rushwa rushwa, hebu tutajie mmoja wapo tuweze kumhoji. Kwa hiyo yeye mawazo yake, mawazo ya kila mtu atakiwa yaheshimiwe. Yeye amesema kwenye chama kuna dalili za rushwa. Sasa kama dalili za rushwa zipo, vipo vyombo vinavyoshughulikia na rushwa. Mnaponiuliza mimi dokta hapa kwamba Lissu anasema rushwa, anasema rushwa rushwa, unasemaje?
Mimi nitasema Lissu kasema kuna rushwa, lakini ni nani amekamatwa na rushwa?
Lakini 2020 kama sikosei au 21 hapo waliwahi kuhojiwa hapa hapa Dodoma viongozi wa chama akiwemo mwenyekiti na baadhi ya viongozi akiwemo Halima Mdee waliwahi kuhojiwa na TAKUKURU kuhusu hayo maswala.
Unajua kuna tuhuma na hatia. Kama unasema viongozi walishawahi kuhojiwa, walitiwa hatiani. Ina maana waliojiwa wakakutwa hawana hatia, hawana yani unajua waliwaita, waliwahoji, kukawa hakuna kitu, wakawachia. Kwa hiyo unasikia kuna kiongozi wa chama ambaye alishawahi kupelekwa mahakamani kwa tuhuma za rushwa. Kama hujawahi kusikia, ina maana hayo ni mazungumzo baada ya habari. Lissu anasema kuna rushwa, sawa. Sasa kama amesema kuna rushwa, vyombo vinavyochunguza rushwa si vipo? Vinatakiwa vimuite, vimuoji ili athibitishe rushwa, hao watu wanaotoa rushwa wakamatwe. Lakini mkisikia story, mimi mwenyewe naweza nikakaa nikasema kuna rushwa, lakini natakiwa kuthibitisha rushwa hiyo. Lakini nikikaa nikasema kuna rushwa na nithibitishe, sawa, na mtu asitiwe hatiani, basi hiyo sio rushwa. Kwa hiyo mnaposema alishawahi kuitwa Mbowe, akaitwa Halima Mdee, wakahojiwa, lakini kwenye kumbukumbu zenu wapi mna taarifa kwamba kuna watu ndani ya Chadema walitiwa hatiani?
Tukiachana na hayo sasa, tukiangalia speech ya jana ambayo imefanyika, na nukuu kauli ya Tundu Lissu anasema kwamba yeye kipindi cha mwanzo hakukubaliana kabisa na yale maridhiano ambayo alianzisha mwenyekiti wa taifa. Kauli yake alisema vile. Sasa kutokana na kauli yake aliyosema hivyo, huoni kwamba anasigana na kiongozi wa juu yake na baadaye inaweza kuleta matatizo zaidi?
Kusema Lissu amesema, mimi ni mwenyekiti wa wilaya, sawa, lakini ni mwanachama ambaye naweza nikahoji na ni kiongozi. Kusigana kwa binadamu, kila mtu ameumbwa na roho yake na mambo yake. Kama mke na mume ndani ya nyumba wanasigana na wanaendelea kuishi miaka nenda rudi, unakuja kuongelea swala la kwamba Lissu amesema hajalizia na maridhiano. Ndani ya chama kuna ambao maridhiano hawajalizika nayo na kuna baadhi ya maridhiano watu wameridhika nayo. Sawa? Kuna siku, naomba niwaambie kitu kimoja. Kuna siku Mbowe alishawahi kuambia kitu kimoja kwamba kwenye maridhiano kuna mambo ambayo yalileta manufaa. Kuna watu walikuwa magerezani waliachiwa. Kuna vizuizi vya mikutano ya hadhara ambayo yalikuwa zimezuiwa. Tulianza kufanya mikutano ya hadhara, si ndio? Tumeanza kuwa na nyinyi hapo waandishi wa habari wengi mlikimbia, lakini saizi mnakuja kumtafuta Karashan anaongeleaje juu ya taifa, sio? Lakini wote mlikuwa waoga kama nini. Tena nyinyi hapo mlikuwa waoga sana. Yaani mtu kumhoji mtu wa Chadema alikuwa anakimbia. Kwa hiyo yale maridhiano, mimi binafsi kama Karashan, kuna mahala yalifika yakafanya kazi na kuna sehemu yalikwama. Unajua kuna maridhiano ambayo serikali ya Chama cha Mapinduzi inaogopa. Tunaposema maridhiano tuwe na katiba mpya. Serikali ya Chama cha Mapinduzi inajua siku tukiwa na katiba mpya ambayo inataka tume huru ya uchaguzi iunde iwe iajiri watu wake, sio watendaji wa kata, sio walimu. Tukawa na tume huru ya uchaguzi, tukawa na katiba ambayo tunahitaji mawaziri waombe kazi kulingana na taaluma zao. Wanajua wajomba zao hawa ambao wanaenda kuwaokota huko wanaojiita majalalani hawatapata kazi. Tukiwa na wakikubali maridhiano ya katiba mpya ambayo inahitaji serikali tatu, Zanzibar haitainyonya bara. Sisi tunaelewana? Haitainyonya bara kwa sababu Zanzibar itajitegemea na mambo yake na sisi tutategemea na mambo yake, tutakuwa na serikali tatu, tutakuwa na serikali ya muungano. Kwa hiyo wanajua haya yanayofanyika, mfano sasa hivi, haya mambo yanayofanyika sasa hivi. Nenda Zanzibar. Ukitoka hapa nenda pale bandarini, wakati unaenda Zanzibar uone mtiti wake. Lakini ukitoka Zanzibar unaingia kama kuku anaingia kwenye zizi. Ila nenda kuingia kwao kule. Kwa hiyo mnaposema maridhiano, kuna maridhiano ambayo serikali ya Chama cha Mapinduzi inakataa. Inajua watu wamechoka. Hatuwezi kuwa na tume huru ya uchaguzi ambayo ni tume huru, sio kama ya sasa hivi ya jina. Kwa sababu sasa hivi tuna tume ambayo wateule wote ni wa rais. Kwa hiyo lazima watii mamlaka iliyowateua. Kwa sababu hata Biblia imesema tiini mamlaka iliyofanya nini? Iliyowateua. Kwa hiyo hii tume sisi tunaipinga kwa sababu bado inateuliwa na rais. Tunataka tume ambayo itakuwa huru. Yaani ina uwezo ya kufuta matokeo ya rais. Tuwe na tume ya namna hiyo. Tuwe na tume ambayo sisi tukiamua kuhoji matokeo ya rais mahakamani tuoji. Tuwe na tume ambayo rais akifanya mambo ambayo ni hovyo ashtakiwe.
Sasa tunakuwa na tume ambayo mpaka ukisoma kwenye kanuni, ukisoma kanuni ya 49, sawa, hiyo tume huru ya uchaguzi kwenye kanuni ya 49, kanuni ya uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, sawa, kanuni ya 49 imewekea kinga mpaka walimu wa shule za misingi kwamba akikamatwa anakula, akikamatwa asidaiwe jinai wala madai. Hiyo ni tume, ni uchafu. Huo ni uchafu. Kwa hiyo mnaponiuliza swala la maridhiano, yapo maridhiano. Mimi binafsi kuna mambo ambayo kwenye maridhiano ambayo Mheshimiwa Mbowe alisimamia, na mimi nawaambia viongozi wenzangu, wanasema sana kwenye nawaona tu kwenye magrupu, kwenye nini. Kuna kitu kwenye maridhiano kimefanyika ambacho kinawapa hata uhuru wa kuandika vitu kwenye WhatsApp, kwenye Facebook, kwenye Twitter. Kinawapa uhuru, alikuwa anaweza kuandika. Kwa hiyo hata mimi nawashangaa viongozi wenzangu, kuna baadhi ya viongozi wenzangu wanabeza maridhiano. Sisi tuseme katika maridhiano kuna yale ambayo yalifanyika, lakini kuna yale ambayo yameshindikana. Tunaelewana mpaka hapo? Yes. Kwa hiyo si kila kwamba kila Mheshimiwa Mbowe ameenda kusimamia ile maridhiano. Sisi tuna uhuru. Sasa hivi mimi nikisema polisi naenda kufanya mkutano wa polisi, wanakuja kulinda mkutano wangu. Ameondoa masuala ya kuzuia zuia vizuizi visivyo vya na hizo ni matunda ya Mbowe. Sasa wale ambao hawajui wana uhuru wa kufanya mikutano, wana uhuru wa kufanya wanayotaka, lakini wanakaa kwenye mitandao. Mimi nawasihi viongozi wenzangu wawe na subira. Kama wewe unajijua ni kiongozi wa chama, kuwa na subira. Usiache ni kuandika vitu ambavyo havina mpango, havina nini. Mimi sina kambi, mimi sio kambi Mbowe, mimi sio kambi Lissu, ila mimi ni kambi katiba ya chama. Kwa hiyo mimi nitasimamia katiba ya chama inasema nini, lakini sitasimamia mawazo ya mtu wala maneno ya mtu.